But I did business.
Shut up! Shut up!
This is business.
Hey!
I invested the money.
Stop talking! I will kill you!
Sorry. Sorry, sir.
Hey! Dada.
Of course utani umezidi kuwa mkubwa na mpana zaidi kwa nchi za Afrika, I mean bara la Afrika, si ndio? Na hii ikihusishwa kule nchini Zimbabwe ambao mji wake mkuu ni Harare, ikihusishwa na watu kukatwa vidole vyao vya miguuni na kuviuza kwa watu wengine ambao wana shida na vile vidole, si ndio? So kule nchini Zimbabwe kuna tukio ambalo linaendelea la ukatwaji lakini pia uuzwaji wa vidole gumba, ambapo kidole gumba kinauzwa kwa takriban dola za Kimarekani 40,000, lakini pia kidole cha katikati kinauzwa kwa takriban dola 25,000 na kidole kidogo kabisa kinauzwa kwa takribani dola 10,000 za Kimarekani. So kule Zimbabwe wanaita chigunwe, na hiyo ikiwa ni kabila la Shona, yani kidole gumba maana yake. So tukio hilo ambalo linaendelea kule nchini Zimbabwe limekuwa kidogo fun kwa nchi za Tanzania, Uganda, lakini pia Kenya na nchi zingine zilizopo barani Afrika. Wachekeshaji kutoka nchi hizi wameendelea kutumia content hiyo kwa ajili ya kuzalishia ucheshi tofauti tofauti, ikiwemo kama kutoka Tanzania namzungumzia Ndaro ameweza kufanya vile, lakini pia Uswege ameweza kufanya vile, J Mondi pia. So ni wachekeshaji kutoka Tanzania wameweza kutumia content hiyo kwa ajili ya kudeliver ujumbe kwa fansi wao. Na mwisho wa video hii nitakuonesha video clip fupi ambayo inamuonesha kijana ambaye amekatwa kidole na baada ya kukatwa kidole akakabidhiwa gari yake moja matata, gari moja kali sana yenye thamani kubwa. Na ukiendelea kutembelea kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali hapa Tanzania, watu lakini pia watumiaji wa hizo mitandao wameendelea kuwa trending kwa kusambaza video hizo, lakini zile memes ambazo zinaonesha vitu fulani vya kufurahisha na kuchekesha kutokana na hiyo content ambayo inatoka kule nchini Zimbabwe. Naitwa Mbula The Boss himself, hii hapa ni Brock Media. Tutazame hii video kidogo.
DD6 ishi munosara kuwana vanhu zvezvigumwe hazvisina basa.